Mambo vipi? Ni siku nyingine na wakati mwingine pia katika kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa, na mimi ndio ule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Bado naendelea na story na dada yetu wa Tarakea pale ambako tuliishia. Tunaendelea bado na matukio mengine mengi ambayo yeye ameyapitia magumu na mazito kabisa, na tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye vitu vingi sana. Karibu sana. Habari ya siku nyingi?
Salama, niko poa.
Uko poa? Sasa kuna wakati uliniambia, kabla tujaendelea kwanza, kuna wakati uliniambia kwamba kulikuwa kuna story pale umeisahau, kipindi kile cha story ile ya Witi, kipindi kile vile mambo ambayo umepitia wewe na Witi na nani na Karo sijui. Kuna ka story pale kalikuwepo nyuma ambapo haujaniambia, umeniambia ulikasahau. Tunaweza tukarudi nyuma huko kidogo ukatuelezea.
Sawa, tunaweza.
Ilikuwa vipi hiyo?
Hiyo ilikuwa baada ya mimi kwenda Iringa kwa ajili ya maswala ya kazi. Basi nikawa nimeenda Iringa. Huko nyuma nilikuwa na vimahusiano tu vile havieleweki, yani mtu mna friendship in relationship tuseme. Yani si yale mahusiano hata hamjawahi enda date, hamjawahi nini, yani mtu tu mnachat hivyo hivi na hivi mnaonana. Sasa ile kwenda Iringa kufanya kazi ikawa imetufanya tumekaa mbali. Kwa hiyo kidogo kidogo, as you know, mapenzi inakuwaga ni mazoea. Kidogo kidogo mi niko sana busy, sometimes mtu akikupigia simu hakupati, wewe ukija ukimpigia pia humpati. Hivyo hivyo mara sometimes unakuwa umechoka, hata ukipata text zake huwezi jibu. Hivyo hivyo tukawa tuna cross, tuna cross, tuna cross, mwisho wa siku tukapotezana. Kwa hiyo ikawaga hata kutafutana inaweza ikawa after 2 weeks, after 3 weeks ndo mtu anakutafuta ama wewe ndo unamkumbuka unamtafuta. Kulingana na ubize wa maisha, ubize wa kazi, marafiki wapya, hivyo sio mahusiano mapya, marafiki wapya. Kwamba most of time lazima unaspendi muda wako na wale watu unafanya nao kazi. Mkimaliza kazi ni usiku, ni saa 4, kwa sababu ilikuwa ni maswala ya hotelini. Mkitoka pale labda upo zamu kulala mpaka asubuhi, yani movement zikawa zimekuwa nyingi kiasi kwamba hivyo. Basi baada ya kufanya ile kazi muda mrefu, mi pale nilikuwa nakaa Dar es Salaam, nikampigia friend wangu simu. Nikamwambia hapo mimi hapo ninapokaa hapo mimi nimefungia vitu ndani naendelea kulipa kodi, lakini mimi narudi Dar es Salaam, kama hautojali chukua vitu vyangu nisaidie kutafuta chumba sehemu nyingine, unisaidie kuhama, kwa sababu hapo yani tulivyokubaliana na mwenye nyumba na sasa hivi mara napigiwa simu nitoe hela za maji, mara hela za electricity na sipo hapo. Kwa hiyo kama hatukuwa tumeelewana. So nikawa nimempigia friend wangu mmoja alikuwa Dar es Salaam, nikamwambia nisaidie kutoa vitu, tafuta chumba, nipigie picha nionyeshe, anisaidie kuhamisha vitu. Basi akawa amenisaidia, amepata chumba, amepiga picha, ameniambia kodi yake, nimeridhia na mazingira. Hapo sijapaona, nimepaona tu kwa picha kwamba chumba kipo hivi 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 na hivi. Basi akanisaidia kuhamisha vitu, amenisaidia kuhamisha kama Jumamosi, mimi next week kama Jumatano ndo nilikuwa natakiwa kurudi Dar es Salaam kwa sababu mkataba wangu huko ulikuwa umeisha. Ni kazi za temporary zinatokeaga tu hata miezi miwili mitatu hivyo. Kwa baada ya pale mimi ndo nilikuwa narudi Dar es Salaam kama wiki inayokuja. Basi mimi nikawa nimerudi Dar es Salaam. Nimefika pale, nimeona mazingira, ni nyumba tu imetulia, sema kuna ukiingia huku mbele hivi, afu kuna kama vyumba viwili vya nyuma ambao mnatumia geti lenu kwa huko nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaingia na ukatoka usio unaonana na watu. Basi palikuwa cool, mimi nilipapenda, palikuwa pako tu vizuri. Sasa kitu ambacho kwa kinanishangaza hiyo nyumba mchana huoni watu. Yaani watu hawasikii, kila mtu yuko kwenye shughuli zake sasa. Yaani sio kwamba eti kuna mtu ambaye mchana mnaweza mkaonana hivi, hapana. Sasa na mimi nikawa na tabia ya kutumia sana geti la huku nyuma ambalo tunatumia watu wawili. Natoka unaenda kwenye shughuli zako unarudia hapo. Sasa siku moja nikawa nimechelewa kama saa moja moja hivi, saa 2 nimechelewa kurudi. Sasa nilivyochelewa kurudi, nilivyoenda kule geti la nyuma kugonga, nikakuta yule wa mwenzangu amefunga kwa sababu ana mtoto mdogo ambaye geti likibaki wazi anaweza akatoka huko nje, kwa hiyo akawa amefunga geti pale. Kwa hiyo no way out, lazima mimi nikaingilie geti kubwa. Na mimi sikuwa nawaza kwamba sijui itakuwaje. Nikaona tu ni kawaida, okay, hapa pamefungwa, ngoja nizunguke nikaingie.
Sasa ile kuingia tu pale kwenye geti kubwa nilikutana na wakaka wengi. Yaani wamekaa kama 10 hivi 12 wanafanya mazoezi. Sasa mimi ndo the first time mimi naona kwa mazingira ya kule mbele ya nyumba kupoje. Kulikuwa kuna sehemu kumetengenezwa tengenezwa kama hizi sehemu za kufanya fanya mazoezi.
Kama kajimu fulani hivi kaumbea.
Kama kajimu fulani hivi ka hivyo hivyo.
Mm.
Sasa wale vijana wanakaa humo ndani ndo wahusika, lakini pia wanaitaga ma friends kwa ajili ya kufanya mazoezi. Sasa nikajikuta like wah, yani nimeisha tokea, ushaenda sehemu bila kuwa na taarifa kwamba ungetokea sehemu ya kadamnasi kama hivyo.
Mm. Mm.
Nikajipata yani nimeshaingiza miguu na nilikuwa na simu sasa na chati ile kunyanyua sura ndio nawaona. Na wame block the way, yani hapo napotakiwa kupita ndio wamesimama. Kurudi huku mbio natamani kwenda mbele, natamani it's just like nimeduaa kama unavyojua mamanzi unapatwaga uoga. Sasa na wenyewe ile mimi nimefika sasa na ndo watu sasa wanatakiwa wasogee ili nipite. Basi nikapita, nikasogezwa, wakasogea basi wakawa wananisalimia naitika tu kiuoga, nikapita hapo spidi kuelekea huko nyuma. Nikafika nikasema da, nikamwambia yule jirani, wewe usiwe unafunga ile geti, kama vipi wewe liegeshe tu kama mtoto wako unahisi atapita. Kwa sababu mimi nimepitia huko mbele kuna watu wengi sana.
Mm.
Basi mimi nikaa nimeenda kumwambia yule jirani kwa sababu alikuwa ni mdada tu kama wa age yangu, sema yeye alikuwa tayari Mola amembariki, ako na mume, ako na mtoto. Basi nikawa namwambia, alikuwa anaitwa Mama Prince. Nikamwambia Mama Prince, usikuwe unafunga hiyo gate haki, mimi nimepita huko leo nimepatana na watu wengi vibaya sana. Hata nilishindwa kutembea.
Mm.
Basi akawa ananiambia huko nyuma wote waliopanga ni wakaka. Yaani hakuna mama, hakuna wadada, yaani wote waliopanga ni masingle mens, yaani wanaume vijana vijana tu wamepanga.
Mm.
Hey, basi nikanambia mimi sikuwahi kujua. Akaniambia yeye, yani ndo hapo hivyo mimi nimekaa hapa karibia sasa hivi miezi 3. Kwa hiyo huko kote ujuage ni wakaka tu wanakaa. Basi it was like, nimeshajua basi sawa, mimi nikaa natokeaga getini na naondoka. Sasa kitu kilichotokea wale wakaka wakawaga wanafunga lile geti la nyuma. So as long as ukija lazima utapita geti kubwa. Yaani wanaenda wanalifunga. Yaani utajia tu hapa mbele.
Mm.
Hakuna namna. Basi nikifika nilikuta limefungwa nampigia Maprince. Maprince, mbona geti limefungwa? Naambia sijalifunga, naambia limefungwa, anakuja anafungua. Basi muda mwingine akawa anamwambia usiwe unafungua geti, wanamwambia kabisa kwa sababu wamemzoea, wanamuita shemeji shemeji. Usiwe unafungua, acha huyu manzi apitage huku mbele, kwani anapitiaga huko nyuma? Basi sometimes ukikuta limefungwa inabidi utafute ruti. Kwa sababu si ulishaona picha halisi ya watu unaokutana nao hapo mbele ni watu wa aina gani.
Mm.
Ule uoga tu wa kawaida tayari.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaga nikikuta limefungwa napita moja kwa moja naenda uwanjani. Kuna wadada wanakimbia kimbia, sijui nini, naenda nakaa hapo. Kwa sababu najua wale wanaokujaga kufanya mazoezi ikifika saa 3, saa 4 wanaondoka. Au nikimpigia Maprince namwambia kaa hapo getini nakuja unifungulie geti. Basi anakwambia sawa njoo. Ukija ile umefungua geti unamkuta mkaka ndo anakufungulia karibu. Basi unaona lakini unaingia ndani. Tumeenda tumeenda tumeenda, hali ndio hiyo hiyo, yani ni mchezo wa kufungiana geti tu, ni mchezo wa kufungiana geti tu. Kwa hiyo mimi nikawaga nikirudi lazima nimpigie yule dada, na kwa sababu alikuwa analea, alikuwa anakaa nyumbani. Sasa siku moja nikaja nimetoka kama saa 12 hivi, hata muda ulikuwa haujaenda sana. Nimefika hapa nje kuna duka, yani kuna fremu za nje ya ile nyumba. Kuna duka, kuna saluni, kuna sehemu wanauza gesi. Nimefika pale dukani, sasa nikawa nimeingia dukani nimenunua vitu. Na mkaka wa dukani ni mmoja wa watu wanaokaaga hapo humo ndani. Nimenunua vitu akawa amenisalimia, kwema kwema, kunaendaje salama. Au unatoka unaongea na watu, mbona unakaa sana huko nyuma peke yako? Si unajua ile ni vijana vijana tu wa umri mmoja.
Mm.
Basi haina shida, nitakuwa nakuja. Nitakuwa nakuja kukutoa. Nitakuwa nakufuata unatoka nje basi hivyo. Nikapita pale kama kawaida unawapata hata mchana siku za weekend unawapata wamekaa wanakula miwa. Yaani vijana wametoka wamemaliza shughuli zao weekend wamepumzika yani. Tunaenda kwangu hivyo. Tumekaa pale sasa kuna siku moja nikawa naumwa, nikawa nimeenda hospitali. Sasa jirani ndio huyo Mama Prince. Mama Prince akawa anakuja kuniona nililazwa. Akafika akawa anawapa taarifa, yule dada huko nyuma amelazwa. Basi taenda kumsalimia, tupe namba zake. Sasa mimi nipo hospitalini namba zinapigwa. Yeye unaendeleaje jirani? Wananiita tu dada jirani, dada jirani, hata jina walikuwa hawanifahamu.
Mm.
Lakini nilikuwa nawafahamu juu nilikuwa nawasikia wanaitana. Nitakuja kukusalimia. Siku ya siku kweli wamekuja watu kama 6 hivi wote wamekuja kunitembelea hospitali.
Wazee wa jimu.
Ehe, wazee ni watu wakubwa wanatisha, ubaya ni watu wana miili mikubwa, ni warefu wakubwa wanatisha yani.
Mm.
Wamekuja pale kuniona hospitalini, basi hivyo tena unakuwa unaogopa, unaona aibu, lakini ndo wamesha kuja, ndo ma neighbors hivyo.
Mm.
Basi mwisho wa siku nikaruhusiwa nikarudi. Sasa kwa nimeruhusiwa kurudi, wanakuja wanakugongea. Twende uwanjani, twende uwanjani. Twende tukafanye mazoezi, twende tukafanye mazoezi. Basi kama niko idle naenda tunakimbia kimbia hapo uwanjani, wanamaliza kucheza mpira tunarudi wote nyumbani. Ikafika sasa sehemu nikawazoea. Mwisho wa siku mmoja wao akawa anaanza kunikatia, ananiletea zile hivi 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 na hivi. Na ukiimagine ni watu ambao ni marafiki zangu kama miezi 3, yani ni watu nimewazoea sasa hivi.
Mm.
Na mimi by that time nilikuwa sina mahusiano yoyote, niko tu idle. Basi alivyoni approach na mimi nikawa nimemuelewa, tukaanza kuwa na mahusiano. Mahusiano yanaenda, solo friendship ndio ukawa umezidi, watu wanakuita shem shem hivi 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 na hivi. Kiasi kwamba yani hata ukiwa unafanya shughuli zako maybe unafua, huyu anasuuza, huyu hivi, yani una familia inakuwa kubwa.
Familia ikawa kubwa,
Ukitoka tu na nguo ukifika nje, mwingine anaenda kuchota maji, mwingine anaanika, mwingine anafanya hivi. Jioni mnachukuana mnaenda uwanjani. Sasa tukawa tuko kwenye mahusiano. Na kazi kama unavyojua mahusiano yakiwaga mageni, hakuna vile unaelewa mtu akikwambia kitu kuhusu mtu uko naye.
ni ya moto.
Ehe, yani love is in the air, hakuna kitu kinaeleweka. Sasa pale nje kuna mdada alikuwa anauza chipsi. Anauza chipsi, ana biashara ya chipsi, kachori, anakaanga kaanga kuku nini. Sasa mimi nilikuwa nimemzoea kwa sababu ndio mtu ambaye nilikuwa naona nafaa kupiga naye story. Humo ndani watu wanakujaga ni mamanzi wao wa kaka tu na si watu wa permanent. Ni watu wanakuja wanakaa one week hivi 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 na hivi.
Mm.
Lakini huyo manzi alikuwa anapika pika kuku hapo nje, ndo nilikuwa nimemzoea. Akawa ananiambia mimi na huyu kaka tumetoka mkoa mmoja huko Kilosa, Morogoro, namfahamu vizuri, ni kakaangu.
Morogoro. Mm.
Nikamwambia oh. Akaniambia sasa sikuambii kwa ubaya, lakini honestly si mtu ametulia, yaani mtu ana mahangaiko mahangaiko, yaani ni mtu ambaye ku break up na mtu ni faster sana, yaani usiwahi kumletea ngengengenge mtaani, ni mtu ana break up na mtu mapema sana.
Mm. Kiaje?
Nikamwambia oh, ndio hivyo tu sasa, unajua tena love is in the air, hakuna kitu naelewa. Namwambia basi ndio hivyo, kila mtu anakuaga na bahati yake, you never know, hakuna mtu mkamilifu, you never know.
Mm.
Akanambia achana na hivyo, kuna kitu kingine. Nikamwambia kitu gani? Na ndio imagine tuko kwa mahusiano hata mwezi hujaisha, ndio tuna hang wote, tukirudi uwanjani amenibeba. Kwa hiyo strictly watu wanatuona movement zetu, watu wakija pale kwenye mazoezi wanatukuta tunafanya wote, yani hivyo.
Mm.
Akanambia kama miezi 2 nyuma kuna mwanamke alikuwa yupo huku na ameondoka, alikuwa na mahusiano naye, sio kwamba kamuoa, hapana, alikuwa na mahusiano na anahisi hawajagombana, huyo dada kasafiri. Sijui kama akakwambia kitu kama hicho kule kabisa mwanzoni. Mi nikaona ngoja niende nimface nimuulize. Akatoka kazini nikamwambia mi nimesikia bwana wewe kama miezi miwili nyuma kabla mimi sijaja, maana mimi pale nilifika tarehe 2 ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kama mwezi wa 12 na mwezi wa 11 kuna mtu ulikuwa na mahusiano naye na alikuwa anakuja hapa na hamjagombana kasafiri. Akanambia oh, hapana, mimi huyo manzi nimeachana naye kwa sababu moja, haya anawapaga marafiki zake namba yangu, anawaambia wanipigie wanichore. Kwa hiyo mimi hicho kitu kikaniuzi, mimi nilishaachana naye. Nikamwambia kama mko na mahusiano you better tell me nijue mapema kama nyie mna mahusiano ama kuna kitu chochote tofauti mnavyoniambia kwamba mme break up, lakini ukute sio hivyo. Akanihakikishia kabisa tulishaachana hivi hivi na hivi. Mimi nikaja nikampa mrejesho yule dada, sasa ananipa taarifa.
Mbeya ili akome kuingilia mahusiano ya watu.
Ehe, nikamwambia ehe, hilo ndo linakuwaga lengo, kwa sababu saa hizo si uko kwenye penzi jipya, hakuna unachoelewa.
Mm. Mm.
Nikaenda nikamwambia haya, huyo manzi yenyewe aliwachwa, alifanya hivi hivi na hivi, amewachwa tayari, hakuna story na yeye, kwa hiyo hilo swala wewe achana nalo.
Wewe ndo mama mwenye nyumba.
Ehe. Basi akaniambia kama ndo hivyo sawa, lakini once huyo msichana ana tabia ya kunitafutaga kuniulizia huyu jamaa anaendeleaje. Nikamwambia okay, once akikutafuta utanionyesha text ni confirm kwamba ni kweli. Imepita kama siku 3 kweli yule manzi akaanza kumpigia yule dada simu.
Mm.
Anamwambia oh, mbona mtu fulani nikimpigia simu zangu saizi apokei hivi hivi na hivi. Sasa yule dada na hiyo saa hiyo naye ameanza kunizoea mimi. Na huyo naye ni wifi, na mimi saa hizo tena naye ananiita wifi.
Sasa na anaona sasa atafanyaje, anakuwa mnafiki wapi? Akaanza kumnafikia yule dada mwingine. Anamwambia hao yupo tu busy na vitu vyake, yupo tu busy na vitu vyake.
Anamlinda wifi mpya.
Ehe, hataki kumwambia kwamba what is really going on, hataki kumwambia. Basi akawa anaanza kumpotezea hata akipata miss call zake za huyo manza alikuwa anaitwa Farida. Hata akipata manzi za huyo Farida, za Farida amjibu tena kama nini. Na huyo shi ambaye alikuwa rafiki yangu mimi alikuwa anaitwa Happy. Huyo alikuwa anapika pika chips. Basi Happy akaanzaga kumpotezea Farida, anaanza kumpotezea Farida na anasogeza sasa ukaribu na mimi. Relationship ikawa inakuwa inakuwa siku hadi siku hadi kama miezi 6 imefika. Yeye anatoka anaenda kazini, tunakaa tunapanga tufanye nini, tukawa tumefungua sehemu za kuuza mkaa wa jumla. Mimi nikadonate kama asilimia fulani, naye akadonate asilimia fulani, tukatafuta frame tukawa tumeweka magunia ya jumla na rejareja tukawa tumeweka.
Wewe na Happy sasa.
Hapana, mimi na huyu chali sasa.
Ah, okay.
Tukawa tumeweka mtu hapo anauza mkaa muda wote, asubuhi saa ngapi ukienda unapimiwa mkaa, ukitaka gunia unapata. Kwa hiyo tunavyoendelea kuwa tunafanya vitu vya pamoja na mahusiano yanazidi kufanyaje?
Kunoga.
Kunoga sasa. Imepita kama miezi 6, miezi 7, simu zikawa zinaingia namba mpya kwa huyu jamaa sasa. Na zinaingiaga tu usiku ama mchana. Kwa sababu yeye alikuwa na chumba chake, mimi na chumba changu. Sometimes mimi naweza kuwa kwake, akakuwa kwangu. Sasa simu zikaanza kama baada ya miezi 6, 7, simu zikawa zinaanza kuingia sana usiku. Simu zikianza kuingia usiku hapokei. Mimi nikawa namwambia hii, shika hiyo simu ya wenyewe. Kwa nini mtu anakupigia simu upokei? Shika, you never know ana shida gani na kwa nini anapiga simu saa hizi. Akipiga yule anaondoka anaenda kupokea simu nje. Sasa wewe unabaki tu uelewi kwa nini mtu anapokea simu nje. Namba inayopiga ni ile ile. Sasa siku moja hivi nikachukua ile namba nikaenda nikamwambia, "Hepi, huyu mtu ndo anapigiaga kaka yako simu sana usiku, hata mchana, hata ni text na ubaya, huyu mtu analalamika kama mtu ameachwa bila hatia." Yaani text zake ukizifuma, ukiziangalia ni mtu ana blame about uliniambia niende kwetu nikapumzike kwanza, afya yangu ikae sawa ndio nirudi. Kumbuka wewe ndio uliniambia mimi nitoe ujauzito mpaka napata matatizo, ukaniambia niende nyumbani nikauguzwe kwanza. Sasa text ukizisoma ni kama watu walikuwa na relationship, huyo manzi akapata ujauzito, ule ujauzito kwenye kupata akalazimishwa atoe ujauzito, akaumwa. Baada ya swala zima la kutoa ujauzito akawa ameumwa. Kwa hiyo yule mshikaji akawa amemwambia kwamba aende nyumbani kupumzika kwa umbea. Akisha kuwa sawa watarudi waendelee na nini na mahusiano. Baada ya mimi kusoma zile text nikawa naanza kuona kama there is something serious kinachoendelea. Nikamfuata Happy nikamwambia, mbona huyu manzi analalamika sana? Na ndio huyo huyo Farida uliniambia. Mbona analalamika sana kama ni mtu yuko na hivi? Akaniambia mimi from beginning nilikwambia huyu mtu anakuaga na manzi yake, na inavyosemekana huyo manzi ni mtu anapataga sana ujauzito, lakini huyo jamaa anafanyaje? Anamwambiaga toa, hataki maswala ya kuzaa. Epi akanipa akili akaniambia, wewe kuja siku moja mwambie kwamba uko na ujauzito, utaona wewe mentality yake ipoje, kwa sababu ni mtu anaambiaga so tu huyo Farida. Before Farida kulikuwa kuna manzi mwingine anaitwa nani, aliniambia anaitwa Nancy. Huyo Nancy alikuwa na date naye, alivyomwambia tu ako na mimba akamkataa, akamwambia akatoe mimba, ukishatoa mimba tutaendelea na mahusiano. Alivyotoa tu mimba akamkataa. Kwa hiyo pia akawa ananiambia ni bro wangu nampenda, na wewe ni friend nakupenda, lakini ako na hiyo tabia. Basi mimi nikawa nipo shocked, afu unachoka. Kumbuka ni mtu unampenda na uko na, yani wewe ushaanza kuona mbele sana kabla yake, afu unapata taarifa zake. Lakini mimi na ile kwamba nikipata taarifa ya mtu naichukua asilimia kama 45, alafu 40 hizo zingine zimebaki nitaenda kufanya upelelezi nijue kipi ni kipi. Siku moja alikuwa amerudi kazini akanikuta nimefura, yani nimejifurisha tu, nimejifurisha juu ya zile taarifa za mchana. Na try to be happy, lakini kuna kitu kwa moyo wangu inaniuma. Kama what if huyu mtu nina mahusiano naye ni mtu wa aina hiyo kweli ambayo Happy ananiambia? Na mbona kama mimi ananiigizia ni kind man, gentleman, ni nini hiki? Nikamwambia wewe, mbona message nimeziona yule manzi anapiga sana kelele, alitoa ujauzito ukamwambia akakae kwao, alafu akipona arudi hivi hivi na hivi. Akaniambia manzi tu anatuma message kwa sababu labda atakuwa kashaambiwa mimi na mahusiano mengine, kwa hiyo anajitumisha tu message ili mradi kuharibu.
Fiksi tena akanifiksisha mpaka nikacool, nikaamini hakuna kitu kama hicho kinafanya nini?
Naendelea.
Kinaendelea. Basi kama mwezi mmoja zile stori za ule manzi zikawa zimefanya nini? Zimeisha. Siku moja mimi nipo job kwangu, nilikuwa nafanya supermarket, nikapigiwa namba. Nikapigiwa simu na namba mpya, nikapokea, halo halo, habari, salama. Sasa mtu anapiga simu analia. Nikamwambia ni nani na mbona unalia, wacha kulia na ujielezee vizuri tujue nini tatizo. Akanambia najua wewe sasa ndio uko na mahusiano na Jamali. Huyo jamaa kwa anaitwa Jamali. Najua sasa hivi ndio uko na mahusiano na Jamali, hakuna kitu mimi naambia Jamali ananielewa. Lakini jua tu kama mimi nilikuwa naye siku zote, nikampenda, nikafanya kila kitu alichoniambia na ikafikia somewhere akaniwacha. Jua there is a day na wewe atakuacha. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mimi nimekaa naye muda mrefu sister, mimi nimekuwa na ujauzito wake wa kwanza. By that time nilikuwa hata sijamaliza shule, ni kama nzi tu kadogo. Kama kalikuwa kana 20 hivi by that time, kama miaka 19 hivi hivyo. Nikikuwa shule about form 4 alinipatia ujauzito. Mwisho wa siku akaniambia nitoe ujauzito tuendelee na mahusiano, nikatoa. Nilivyomaliza form 4 sisomi tena, nikapata ujauzito wake tena mwingine, akaniambia toa tuendelee na mahusiano, nikatoa. Yaani kama mara tano anapata ujauzito, alafu anamwambia ili tuendelee kuwa na mahusiano mimi na wewe, toa mimba ili tuendelee kudate.
Mm. Jamaa hataki mtoto kabisa.
Akaniambia yaani hataki swala la mtoto wala la nini. Sasa kutoka hiyo siku ambayo Happy alinipa taarifa ya kwamba huyo jamaa na hiyo tabia ya kwamba ukidate naye ukibeba ujauzito story imeisha unless otherwise utoe ujauzito. Na hiyo story na hiyo siku ambayo Farida ananipigia mimi simu hazikuwa zimepita kama siku 4.
Mm.
Nini hizo hizo siku za karibuni.
Mm.
Kitu kingine alichokuwa ananiambia cha ajabu, akawa ananiambia kwamba mimi mpaka kwetu wanamfahamu, alishapelekwa kujitambulisha kila kitu, yani imebaki tu sehemu ndogo afanye nini tuoane.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi nikimpigia hata simu apokei, message ajibu, lakini ukweli ndio huo, mimi niko na mahusiano naye na sijui kugombana naye, sina tatizo naye lolote. Basi nipo tu kazini, mikono inaniwasha nimtumie yule ma message makali makali, lakini naona kana paniki vibaya.
Mm.
Acha hii kitu tukaongee face to face, kwa sababu yeye yupo kazini na mimi nitamkoroga saa hii, na huwezi jua kazini kwake ako na situation gani.
Mm.
Najikaza tu mida ya kutoka kazini mpaka bosi akuje afunge hesabu, hapo tunaongelea saa 3 saa 4 kasoro. Naona kama saa haziendi, yani ile kitu inanifukuta, yani naanza kupata asilimia kama 70 kwamba itakuwa ni kweli ndo tabia yake. Basi mimi najikaza tu, ikafika muda wa kuondoka nyumbani. Hapo mahali nilikuwa nafanya unaweza tembea, kama ni mtu umezoea kutembea hata uwezi nini. Nikaona inachelewa, nikapanda pikipiki mpaka nyumbani.
Mm.
Nikafika, nikafanya mambo yangu yananihusu, nikaenda kwa Happy kwenye biashara ya Happy. Nikamwambia Happy, imagine huyo Farida amenipigia mimi simu na nimemrekodi, si kwamba nimesikiliza tu, nimemrekodi na rekodi yake ya hapa nikamplayia. Akaniambia hatukudanganyi. Sijui unaelewa, hatukudanganyi, ni mtu ana tabia hiyo. Mimi nilikwambia we mpretendie kwamba uko na ujauzito, utaona real face ya Jamali. Sasa huyo mtu anaongelewa hivyo na vile mimi niko naye, it's two different thing. Yaani ni mtu ako gentle mpaka basi, yani mpaka unaambia Mungu bora tu umenipatanisha na huyu mtu.
Mm.
Anajali kupita kawaida, ukiongea naye vitu zinaenda straightly, kama kuna utata ni mtu mna negotiate vizuri, mnafikia mwafaka, si mtu wa makelele, hatumii kilevi cha aina yoyote. 24 hours simu yake unashika unaingia kokote, hakuna biashara inaendelea. Ni mtu yuko after familia yake, kwa sababu familia iko inamtegemea na inaishi Dar es Salaam, mama yake na baba yake na mtoto wa dada yake hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana work hard kwa ajili ya familia yake.
Mm.
Ni mtu ambaye 24 hours anawaza kuhusu hata hawa ataendeleaje. Sasa ni hizo story unasikia, yani unashindwa kujua kipi ni kipi. Basi hivyo hivyo sasa ule manzi toka apate namba yangu hajai kuniwacha. Ni simu zinapigwa, haki ni message ndefu. Ni anatuma message anajiexplain.